Mpendwa Mchungaji Prudence, kwa mara nyingine tena tulisema kidogo pale asubuhi kwenye ibada ya kwanza, kwa niaba ya Baba Askofu na watumishi wa Kanisa Kuu Azania Front, tunamshukuru Mungu ambaye alitupa nafasi ya kutumika pamoja na wewe hapa Kanisa Kuu katika huduma mbalimbali. Kubwa ilikuwa ni ile ibada ya Kiingereza, lakini pia hata katika ibada yetu ya Kiswahili katika jumuiya zetu na katika mambo mengine tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja. Tumemwona Mungu akitupa umoja katika huduma hii, tumemwona Mungu akitupa ushirikiano, lakini tumeona jinsi ambavyo Mungu ametufanikisha pamoja na wewe katika kipindi chote ambacho umekuwa pamoja nasi. Hivyo basi nilete shukrani nyingi sana kwa Mungu, lakini shukrani kwako na kipekee shukrani kwa mzee wetu Eliapenda Chuwa ambaye na yeye nyakati zote amekuwa bega kwa bega na wewe akitutia moyo na sisi katika utumishi huu. Mungu aendelee kukutumia pale ulipo katika kituo kipya na katika maeneo mengine, lakini pia tuendelee kushirikiana pamoja. Sio kwamba ni mwisho leo kwa wewe kuja kutuhudumia hapa Azania Front, kwa sababu tutaendelea kuomba na kukualika uweze kushirikiana nasi katika majukumu na huduma mbalimbali. Hivyo kwa mara nyingine, kwa niaba tena ya watumishi wa Kanisa Kuu, nichukue nafasi hii kukushukuru sana na kukutakia kila laheri katika huduma yako pale Mbezi Beach na maeneo mengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wetu wa Baraza la Wazee kwa niaba ya Baraza la Wazee na washarika kwa ujumla, naye aje aseme neno la shukrani kwako au kwenu kama familia ya Mchungaji Prudence. Karibu Mzee Mzilwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe washarika. Nasimama mbele yenu kuwakilisha uongozi wa kanisa kuu kama alivyosema baba mchungaji kiongozi, na pia kuwawakilisha nyinyi kumshukuru mchungaji wetu mpendwa Mama Prudence Chuwa kwa huduma yake nzuri ambayo tumeiona kwa kipindi kisichopungua miaka 10 hapa katika kanisa letu kuu. Ametumika vizuri kwa upendo mkuu, na wakati wote mimi nafahamu alikuwa anapatikana Mama Chuwa, ingawa anaishi mbali Boko, lakini ilikuwa wakati ukimhitaji Mama Chuwa anapatikana. Wote ni mashahidi. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo. Sitaki kurudia yale ambayo baba mchungaji ameyasema, jinsi alivyotumika katika ibada ya Kiingereza, ibada ya Kiswahili, upande wa darasa la kipaimara Kiingereza na kadhalika na kadhalika. Nimesimama tu hapa kwa niaba yenu na kwa niaba ya uongozi kumpa mkono Mama Chuwa na pia Mzee Chuwa kwa muda ambao amekuwa akimruhusu Mama Chuwa kuja kutuhudumia wakati wote. Basi kwa niaba yenu na kwa niaba ya uongozi nampa Mama Chuwa mkono. Tunamtakia heri, Mungu aendelee kumtangulia katika utumishi katika eneo lake jipya pale Mbezi Beach, sio mbali, lakini pia tunamkaribisha wakati wote kuja pia kutusalimia hapa kanisa kuu. Mungu akubariki sana Mama Chuwa, asante sana.
Asante sana mzee. Basi nimpe nafasi Mama Chuwa na yeye aweze kusema neno kidogo.
Asante sana, asante Baba Katibu Zilwa. Asante sana Baba Askofu, asante sana Chaplain Mchungaji Mzinga, asante wote, na asante sana kwa mume wangu pia, kweli amenitia moyo sana. Nimesahau kusema kwenye ibada ya kwanza, lakini kweli amenitia moyo. Sasa amenikuta wakati nimekuta kule Uingereza, kweli nilikuwa msichana mkimya mno, mwoga, lakini Lakini amenitia moyo tangu yote, na hata wakati nilisikia wito ya kuwa mchungaji, nilimwambia nasikia wito kuwa mchungaji, utasemaje? Anasema kama Mungu amekuita mimi siwezi kukataa. Na pia nashukuru sana pia baba mchungaji na viongozi wa diocese wamekubali kunisomesha, na nilipangwa hapa baada ya kumaliza masomo kule Kidigwada. Nimeanza hapa Disemba 2009, na kama chaplain nimesema kweli nilitumika sana zaidi kwenye ibada ya Kiingereza. Lakini nilikuwa natumika sana kwenye ibada za ndoa na pia hata Jumapili moja moja ya Kiswahili. Na nakumbuka mara ya kwanza kupanda pale kuhubiri Kiswahili ilikuwa karibu miaka 10 iliyopita, tarehe 31 mwezi wa kwanza 2010, ambaye ilikuwa birthday yangu. Nashukuru sana washirika wote, wazee, watumishi wote, tumekaa vizuri na wapenda sana. Nawapenda sana. Kweli tumekaa pamoja, tumeshirikiana, lakini naona Mungu amependa ni pia nipate nafasi kwenda mahali pengine. Nashukuru sana. Nimeripoti Mbezi Beach mwezi wa 9 mwaka jana na wamenipokea vizuri sana. Na nimefurahi kusogezwa karibu na nyumbani. Na nashukuru sana mzee Mama Kimaro amekuja kunisindikiza siku ya leo kwa niaba ya shirika ya Mbezi Beach. Asante. Asante ni wote, mbarikiwa sana.
Asante sana, tunashukuru kwa maneno hayo ya shukrani, na tutatoa nafasi ya kumpa mkono wa baraka, lakini mkono pia wa kumtakia kila laheri katika utumishi wake pale Mbezi Beach na kuendelea kumtumikia Mungu kwa muda huu ambao amempa. Kwa hiyo tutapata nafasi kila msharika kuja kumpa mkono wa baraka na mkono wa kwaheri mchungaji wetu ambaye amepata uhamisho. Na tulikuwa na kuna vikundi najua wangependa kusema maneno ya kuaga na kumtakia baraka, lakini tukasema kwamba hebu itoshe kwa katibu wetu kumpa maneno ya kumwaga, lakini vikundi vitapata pia nafasi ya kupita na wenyewe kumpa mkono wa baraka na kumwaga. Kwa hiyo nimuombe Mama Chuwa, utateremka pale chini, na kama una kitu chochote kama alama ya kumtakia baraka mpendwa wetu Mama Chuwa katika utumishi anaoendelea nao pale Mbezi Beach na katika siku zijazo, basi utaweka kwanza kwenye kikapu kitakachowekwa hapo mbele, alafu utapita na kumshika mkono. Tutaanzia kule juu, alafu kule nyuma, kama jinsi ambavyo tunapita kutoa sadaka, basi tutapita na sisi kuweka kitu kama ni kadi, kama ni chochote kile ambacho unaona hiki kitakuwa baraka kwa mpendwa mama yetu Mchungaji Prudence. Na niwaombe sasa, kwaya ya wanawake wataanza kuimba. Wapendwa, nilitoa ule utaratibu mwanzoni kabisa kwamba mzunguko wa kwanza itakuwa